دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا ومرشدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سادة الكرام، أيها المباركون، السلام عليكم مرة أخرى ورحمته وبركاته. Bila kupoteza wakati na kupoteza wasaa, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mlango wa madua, majina mazuri ya Allah na maana yake, kwa sababu pia tumeambiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa majina yake mazuri. Lakini kwanza tuyajue haya majina ya Mola mtukufu na maana yake. Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala katuamrisha sisi Waislamu katika kitabu chake Qur'ani tukufu tumuombe kwa kutumia majina yake, kama alivyosema katika surati al-Isra, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Maana yake sema muombeni Allah au muombeni Rahman, mwingi wa rahma, kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri. Pia amesema subhanahu wa ta'ala katika surati al-A'raf aya ya 180, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Na Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa hayo na waache wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu iliyotolewa na Ahmad, inna lillahi 99 isma mi'atan illa wahidatan man ahsaha dakhala aljanna. Maana yake hakika Mola mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, majina 100 isipokuwa moja. Atakayehifadhi majina haya na kujua maana yake ataingia peponi. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu na iliyotolewa na Al-Bukhari, lillahi 99 isma mi'atan illa wahida la yahfadhuha ahadun illa dakhala aljanna. Maana yake Mwenyezi Mungu ana majina 99, majina 100 isipokuwa moja. Hakuna atakayehifadhi majina hayo na kujua maana yake isipokuwa ataingia peponi. Ingawa Allah mtukufu katuelezea kwamba majina yake ni 99, lakini hata hivyo majina yake ni zaidi kuliko hivyo. Hakuna mtu yeyote yule hapa duniani anayeyajua majina yake yote isipokuwa mwenyewe muumba wa mbingu na ardhi. Na majina haya 99 yanatafsiri sifa zake nzuri ambazo sifa hizo hazilingani na sifa za viumbe wake. Ndio maana Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katuamrisha wakati tunapotaka kumuomba, basi kwanza kabla ya kumuomba dua tumuombe kwa majina hayo, halafu tumuombe tunachotaka kuomba, na wakati wa kumuomba tuwe katika tohara na moyo na kiwiliwili vimnyenyekee Mola mtukufu, wala tusijishughulishe na mambo mengine. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu hapokei dua ya mtu yule moyo wake umeghafilika wakati anapoomba. Na majina hayo 99 yametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama yalivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu na kutolewa na At-Tirmidhi. Ndugu zangu katika iman, kwa leo tutaishia hapa. Halqa inayokuja biidhnillahi ta'ala tutayataja majina haya. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.